Faasa Firaunu rasula, Firaun kwa kuwa mali anazo, na mara nyingi watu wenye mali hakutarajiwi kwa ukheri, mara nyingi wanakuwa majeuri. Na Firaun kwa hakika alikuwa anacho. Wapelelezeni matajiri wanafagilia mambo gani? Matajiri mara nyingi mambo yao mipira, michezo na kadhalika, lakini mambo ya Mwenyezi Mungu, mambo ya dini, ni wachache mno kabisa wenye kuyatambua hayo. Faasa Firauna rasula, kwa hiyo Firauna yeye alikataa kabisa kabisa mjumbe. Faakhadhnahu, alipokataa maagizo, alipomkataa mjumbe huo, tukamtia mkononi sisi. Mwenyezi Mungu hakumuadhibu pamoja na vituko vyote alivyokuwa anafanya mpaka alipoendewa na Nabii Musa akakataa, ndo Mwenyezi Mungu akamuadhibu pamoja na vituko vyote, hakumtia mkononi kwanza. Anatuma Musa, nenda akazungumze naye kwa upole kabisa, maneno laini kabisa. Mwenyezi Mungu lahu shu'unul hikam, anayo mambo kwa hakika ya hikma sana kwa hakika. Tayib, faasa Firaunu rasula, lakini Firauna yeye hakukubali mambo hayo. Nasaha, maneno laini aliyopewa na Nabii Musa hakuyakubali kabisa, akakataa kata kata. Fa akhadhnahu, sisi tukafanyaje? Sisi kilichobakia tukaona kwamba kiumbe huyu hana maana ya kubakia katika ardhi hii. Fa akhadhnahu, tukamuadhibu akhdhan wabila, adhabu iliyokuwa mbaya sana, adhabu iliyokuwa kubwa mno. Fakaifa, basi vipi na nyinyi? Fakaifa tattakuna, vipi nyinyi mtaokoka? In kafartum, iwapo mtakataa maagizo Mwenyezi Mungu. Kwa njia gani? Vipi utakwamuka na shida ulizonazo hali ya kuwa huku bado unagaragara katika baadhi ya makosa, hukuwa tayari kumkubali Mwenyezi Mungu yote mzima, hukuwa tayari kabisa kuyakubali maneno yake. Fakaifa, kwa njia gani? Kwa namna gani? Tattaki, utaokoka min adhabi llahi, na adhabu za Mwenyezi Mungu. Kwa vipi sasa? Na ilhali ya kuwa mwenyewe kabisa hujakuwa tayari kumpokea Mwenyezi Mungu, hujakuwa tayari kabisa kuzikubali amri za Mwenyezi Mungu zote. Uziko baadhi ya amri tu, pengine swala zinazozungumzia funga, zinazozungumzia kuoa, uko kuoa kwenyewe basi kunaingia makosa matupu hapo, washirikishwe Mwenyezi Mungu, watu waje wafanye machafu mle hakadha. Watu wengine katika kuoa basi anaingia kwanza kwenye machafu, hasa anapokuwa na wapambe wanawake, anamwambia mwanamke, mimi tutafanya tendo la ndoa mimi na wewe kwanza kabla mkeo. Anautaniona, anamfungia chumba kabisa, na hayo kwa hakika yashatokea. Basi fakaifa tattakuna, vipi nyinyi mtaokoka na adhabu za Mwenyezi Mungu? In kafartum, ikiwa nyinyi mtakataa maagizo ya Mwenyezi Mungu. Na kukataa bana, kwa hakika mambo yanaonekana wazi, hatuja kuwa tayari kuzikubali amri za Mwenyezi Mungu nyingi sana kabisa. Ndo katuona kwamba tunagaragara kwenye haya tuliokuwa nayo, tunagaragara sisi kwenye njaa, tunagaragara sisi kwenye ufakiri, tunagaragara sisi kwenye maradhi, kwenye mashaka chungu nzima, tunagaragara Waislamu kwa sababu ya kunyanyapaliwa na makafiri. Tatizo ni nini? Ni kwamba bado hatujakuwa tayari kuzipokea amri za Mwenyezi Mungu vile alivyotaka zipokelewe amri hizo. Tayib, fakaifa tattakuna, basi vipi nyinyi makafiri Waislamu mtaokoka, au wanafiki au washirikina, vipi mtaokoka nyinyi na adhabu za Mwenyezi Mungu? In kafartum, iwapo mtakufuru, yawman yaj'alu alwildana, siku ambayo itawafanya siku hiyo wildana, watoto wadogo kabisa, shiban, kuota mvi, kuwa ni wazee, kutokana na siku moja nzito sana. Mtu ataota mvi kabisa, mtoto mdogo kabisa ataota mvi kutokana na ukubwa na uzito wa siku hiyo, uzito wenyewe. Allahu subhanahu wa ta'ala hina yaqulu li Adam, Mwenyezi Mungu wakati huo ambao atamwambia nabii wetu Adam, ib'atha bi'tha, annar, tupa kundi katika moto wa Jahannam, litupe kabisa grupu kubwa la watu katika kizazi chako, litupe motoni. Nabii Adam hapo hana amri, hana ujanja kabisa. Lazima tekeleze amri ya Mola wake, hasemezeki kabisa Allahu subhanahu wa ta'ala siku hiyo. Fayaqulu min kam, Nabii wa Mwenyezi Mungu Adam atasema ngapi kabisa, kutokana na wangapi nipeleke mimi motoni? Fayaqulu, Mwenyezi Mungu amwambie, min kulli alfin, kwenye kila kundi la watu elfu, 796 ila nari, peleka katika kila kundi 999, toa mtu mmoja ndo mtumbukize peponi. Hakadha, mtu mmoja tu, watu elfu, maelfu kwa maelfu, anachukuliwa mtu mmoja, huyo ndo anaingizwa motoni, peponi. Walobakia wote Mwenyezi Mungu atumbukiza motoni. Anamwambia Adam, tumbukiza motoni huko. Fakaifa, basi itakuwaje nyinyi muokoke na adhabu, in kafartum, iwapo mtakataa maagizo Mwenyezi Mungu. Yawman, siku ambayo yaj'alu alwildana shiba, itawafanya watoto wadogo kuwa tamvi, wazee kabisa. As-samau munfatirun bihi, siku hiyo kwa hakika mbingu itakuwa itapasukilia mbali kutokana na uzito wa siku hiyo, jambo ambalo hujawahipo katika maisha yako kuliona, utakuja kuliona siku moja. Kana wa'du, ahadi yake Mwenyezi Mungu imekuwa mafuulan, ni yenye kutekelezwa kwa siku hiyo, hakuna ujanja. Inna hadhihi tadhkiratun, enyi ndugu Waislamu, hakika haya maneno tunaoambiwa tadhkiratun ni ukumbusho. Faman shaa, apendaye kuhisi kwamba huu ni ukumbusho, atakayeona kwamba huu ni ukumbusho kweli, ittakhadha ila rabbihi sabila, atajifanyia kwenda kwa Mwenyezi Mungu njia. Hakuna pahala pengine pa kuweza kuokoka na adhabu isipokuwa ajisukume kwa Mwenyezi Mungu kutaka kheri. Akihisi hivyo, hii ndo nafasi. La, akihisi kwamba hizi ni propaganda tu, tunaahidiwa na wala mambo hayawi, basi na aende kama alivyokwenda Firauna, na Mwenyezi Mungu iko siku atamtia mkononi. Lakini akihisi kwamba innaha tadhkiratun, haya maonyo kwa hakika ni ukumbusho, maneno haya ni ukumbusho, liyattakhidha ila rabbihi sabila, na ajifanyie basi kwenda kwa Mwenyezi Mungu, hiyo ndio njia ya kukamata yeye. Tayib, silatul ayatu, kiunganishi cha aya hizi, bima qablaha, kwa zile ambazo zimetangulia kabla, anna quraishan, ya kwamba makureshi, lamma jtama'at, wakati walipokusanyika, tudabbiru kaidaha, wakureshi wakiwa wanapanga mipango yao, linabii, kwa ajili ya kwamba vipi mtume huyu tutamwangusha, vipi mtume huu tutamfanya asisikilizwe, vipi mtume huu tutamroga akili yake iwe inapita njiani akiropokwa ovyo, vipi mtume huu tutamvua nguo, vipi mtume huu tutamfanyia vitimbi. Wao walikuwa wanapanga bajeti ya kwamba Uislamu huu vipi watauangusha mtoto mdogo kama huu kuja kutuzungumzia habari hizi, wa da'watihi, na kuiangusha dawa yake mtume, wa ghtanama lidhalika, na akajivunia kwa jambo hilo, amrahu waqtanama lidhalika, na akajivunia kwa jambo hilo, amarahu Allahu, akamuamrisha Mwenyezi Mungu aliyetukuka, bisabri, akamwamrisha itabidi kwanza ustamili kutokana na yale ambayo unaambiwa. Walaqad na'lam, na kwa hakika usifikiri kwamba sisi hatujui, sisi tunajua wazi, annahu la yahzunuka alladhi yaqulun, kwamba yanakuhuzunisha sana yale ambayo yanasema binadamu zako, tunajua hilo, lakini kwa hakika subiri na utaona baadaye nini kitakachotokea. Amarahu Allahu bisabri, alimamrisha mtume wake asubiri, ala ma yaqulun, kwa yale ambayo wanasema, wa hajrihim bitajammul, na akamwamrisha mtume wake aondoke pale Maka, aondoke lakini Kwa uzuri kabisa, asiondoke kwa hasira, asiondoke kwa chuki.